Happy, inabidi nifanye kitu kwa ajili ya mtoto wangu. Nikifanya mchezo mimi Happy, huyu mtoto wangu ataharibikiwa na maisha yatakuwa yameishia hapa. Otto najua naweza nikamweka mikononi muda na wakati wowote ule naotaka, lakini huyu baba yake akiendelea kuwepo ataendelea kutusumbua. Inabidi baba yake aondoke, aidha kwa kifo ama atekwe, apatiwe ugonjwa wa maisha yake yote itakayomfanya asiweze kuja kutusumbua tena. Hawa watoto hawawezi kuniumiza akili. Ngoja nikae niwaze vizuri plani yangu. Lazima kieleweke. Nitaenda wapi sasa hivi? Sina mahali pa kwenda. Niondolewe tu hivyo? Haiwezekani. Happy, lazima nifanye kitu. Lazima. Kwa muda mfupi na lazima nishughulishe akili bwana. Mimi ndo mama wa kambo mwenye mipango mingi. Lazima nifanye kitu. Wananichezea. Hawajui Happy ninaweza kufanya kitu chochote kile na mtu yoyote asiweze kujua kama mimi nahusika katika jambo hilo. Ngoja waone.
Fatuma Kibadule, umemfanya nini mzee? Manake alivyofukuta. Hebu niambie, ulimfanya nini mzee? Alafu huyu mzee anakuja kuja kwenye nyumba za watu hata asemi kwamba anakuja. Mimi ningejuaje kwamba anakuja? Wewe na kichwa chako kibovu umemfanya, manake amesema wewe ni wa huko barabarani, wewe kazi yako ni kuji. Siwezi hata kusema, unajua mwenyewe. Unamjua mzee wangu ana hasira sana, angeweza akakupiga makofi. Fatuma Kibadule, lakini usiondoke. Tutatafuta namna kuweza kuzungumza na huyu mzee. Huyu mzee mwenyewe kashanichosha, asinipangie maisha. Ananipangia maisha kama darasa la pili, wakati mimi Otto ni mtu mzima. Nikijaribu kumwambia baba nimekuwa ni mtu mzima, hanielewi. Anategemea nimfanyeje mimi? Mzee bwana.
Wacha nikwambie bwana Otto, mambo ya jana yalikuwa mazito. Mambo hapa yani palikuwa hapatoshi. Baba mkwe alinitoa mdima, alinikimbiza baba mkwe nusura nivunjike miguu. Hivi viguu vyangu na viatu nilivyokuwa nimevaa, basi nilivyofika hapo mlangoni kidogo nivunje meno. Baba mkwe jamani mkali. We Otto, babako mbona mkali namna hiyo? Huyo mamako vipi jamani? Basi bwana, babako si akaja, nikajua rafiki yako amekuja. Sasa nimepata mtu mpya. Samahani, hujawahi kuniambia kwamba unanioa, hujawahi kuniambia kitu chochote. Ulitegemea Fatuma Kibadule nifanye nini? Hayo unafanya kwa sababu hujaniambia kitu chochote, kama unanioa ama la. Kwa hiyo mimi sijui nimekaa hapa kama pilipili, sijajua nimekaa hapa kama mshapopo, sijajua nimekaa hapa ili kutia vindimu kwenye penzi lenu, mimi sielewi. Nitamkie babu, kama unanipenda niambie, nijue Fatuma Kibadule nijidai. Hujawahi kuniambia chochote. Basi nikamwambia mzee wako, ha? Twende nikakuonyeshe chimbo jipya la bia. Nikaanza pale sasa kujifanya fanya kama mtoto wa kike anavyotakiwa afanye. Mwe mwe mwe. Kiranga kikanishuka, umbea ukanisotojo. Ha? Basi bwana, baba mkwe asianze kufukuta, baba mkwe kafukuta, kanikimbiza huyo. Nikaenda kwa meneja, nikasema ngoja nitoke niende nikapumzika kwa meneja kwa sababu wote hayupo. Nikapigwa hata basi na kaupepo kidogo huku na kunywa kabia kangu. Meneja naye, meneja kisirani, meneja nini? Eti anajidai meneja wa baa, sitaki kukaa pale. Nilikaa mbona kwa nguvu? Nilikaa kwa nguvu na kwambia nilimjazia watu meneja. Hao watu wenyewe walikuwa wanashangaa. Nikajidai meneja ananitaka. Nilimjazia nzi kishenzi. Na ninakwambia meneja hana hamu na mimi. Ndo hivyo na ndo nimerudi Otto. Nimerudi nyumbani. Ehe, Otto, niambie. Kwa nini hukuniambia babako anakuja? Nilikwambiaje kuhusiana na babako kuja?
Fatuma Kibadule, Fatuma Kibadule, kuna kitu ambacho unakitafuta. Mimi nimesha kuingiza katika hii nyumba, ina maana mpaka nimekuingiza katika hii nyumba, nataka ni ukae hapa kama mke wangu. Unataka nikuoe? Bado sijafikia kuoa. Otto sioi sasa hivi. Mnataka nioe ili mfanyeje? Mniue? Na wajua nyinyi wanawake mnapenda sana mali. Sasa sikiliza nikwambie Fatuma Kibadule, endelea kuonyesha ujuzi. Yawezekana nikamfukuza hapi ukabaki wewe. Nibebe mgongoni kama jana ambavyo umenibeba. Nifutie viatu, nilishe, nipikie, nifulie. Ndivyo ambavyo natakiwa kutunzwa.
Alafu nitachagua. Mko kwenye mtihani sasa, yule ambaye atashinda ndo ambaye atabaki hapa, na sio hapa tu. Mimi baba yangu ana pesa, najua yule mzee ni hasira tu, lakini mimi ndo mtoto pekee wa kiume, nitarithi, nitarithi nakwambia.
Afadhali umekuja mume wangu, manake nilikuwa nimeshaanza kuwa na wasiwasi. Vipi hao watoto umewakuta huko? Umewakuta salama kabisa? Wanaendeleaje? Huyu Otto amekubali kubadilika? Manake Otto ana kichwa kigumu kama wewe baba yake. Zamani ulivyokuwa kijana, ukiambiwa hausikii, ndo Otto namna ambavyo amekuwa. Hebu niambie, ni salama kabisa huko ha? Mbona umekuja umekunja sura Baba Otto? Kuna usalama kweli huko?
Usalama unatoka wapi? Unatoka wapi wakati mwanao ameshaharibu eh? Yaani kule ndani ya nyumba sasa hivi anaishi na wanawake wawili, wanawake wawili, amekuwa dume la simba. Nilikwambia Otto hawezi kuwa kama mimi. Ni vitu gani hivyo anafanya? Ni aibu gani sasa eh? Huyo mwingine ukimwangalia, yaani utasema amenyonyolewa, sijui amemtoa barabara gani. Ni wale ambao wanajiuzaga huko barabarani. Yaani naona aibu hata kusema wanajiuza, lakini ni kweli. Yaani ukimwangalia, nimefika pale, anataka kunipa vitu vyake. Sasa huyo unaona wewe ni anafaa kuwa mke wa Otto, si amekuja kumuoa Otto? Kwani Otto mwenyewe nikimwangalia, yani natamani hata nimpige vibao. Sema tu wanasema kijana wako akikua huwezi tena kumpiga vibao. Alafu anavyo nijibu kwa jeuri eti kwamba amekuwa mtu mzima, hakuna wa kumpangia maamuzi. Hapo ndo napozidi kuchanganyikiwa zaidi. Hey, hey.
Otto baba, naona umeamua kuondoka. Yaani huo ni ugonjwa. Wanasema ukitembea na watu wengi unapata ugonjwa. Yaani naona Otto ameamua kujichukulia maradhi. Baba Otto, kwa nini hukumsomesha kijana wako? Kidogo anakuogopa. Yaani mimi ningeenda angenifukuza Otto. Jamani, Otto wangu, mbona amekuwa na kichwa kigumu eh? Mbona amekuwa na roho ngumu? Hata watoto wenyewe aliowazaa hawajali. Otto amekuwa ni mwanaume wa design gani jamani? Ni wapi ambapo amekengeuka? Mbona amekuja kukengeuka anakaribia kuwa mtu mzima sasa? Kwa nini akukengeuka wakati kijana mdogo? Unajua kuna wakati mwingine najiuliza, labda mimi mama yake kuna mahali ambapo nilikosea, lakini nilimpatia mapenzi yote kama mama anayotakiwa kumpatia kijana wake. Mbona anafanya hivyo Otto? Baba Otto, jamani, baba Otto, tufanye nini tumtoe kijana wetu kwenye haya matatizo ambayo ameingia? Baba, hebu sema baba, labda yawezekana kuna kitu ndani ya moyo wako unakijua tuweze kufanya. Baba Otto, mimi naumia, nasikia vibaya, nawaonea huruma wajukuu zangu. Unajua watakuja kubaki yatima. Sitaki kusema hivyo, lakini sasa Baba Otto, nitasemaje sasa ha? Baba Otto, hebu jaribu kuzungumza tena na kijana wako, labda anaweza akakaa akakusikiliza wewe eh? Manake sisi wamama tunaonekanaga kama ni wadhaifu, hata tukisema wakati mwingine hata watoto hawasikii, wanaona tu mama anaongea sana.
Mama Otto, wacha kujilizaliza na kuweka sura ya huzuni. Yale ni maisha yake, amechagua mwenyewe. Hata akiamua kutangulia mbele za haki, ni yeye mwenyewe amechagua. Unataka Grayson nifanyeje? Unataka nitangaze misa ama unataka nimpeleke wapi? Sikiliza nikwambie Mama Otto, eh? Wewe kula uzee wako ambao umebakiza. Huyu kijana wako mwache atange na dunia, anachokitafuta atakipata. Na wacha nikwambie, sisi tulikuwa ni madume ya nyani, lakini tunaangalia ni wakati gani wa kufanya hayo mambo. Ya anafanya kila mahali eh? Ndani ya nyumba, asijue kila kitu nimemnyang'anya, nimempatia wajukuu zangu eh? Nimempatia Kaathiri, mengine nimempa na Josephine, na nataka nimalize ni wapi yote, alafu abaki hapo hivyo, akili itamkaa sawa. Na leo au kesho nikifariki, mzee Grayson akija kujua hana kitu, akili itamkaa sawa sawa sawa.
Wewe nini kimekuleta ofisini kwangu? Manake ukija una jambo. Zamira, kila siku una jambo. Leo umekuja na jambo gani eh? Kazi niliyokupatia yenyewe hujamaliza. Jana umeomba udhuru, umeondoka, umeenda kumsalimia shoga yako Amina. Haya, na huyu Amina anaendeleaje? Manake sijaona mrejesho wa Amina anaendeleaje, sijaona mrejesho wa kitu chochote.
Na kupotea ulipotea. Ulipotelea wapi binti? Eh? Unajua Zamira, hii ni kazi na kazi inabidi iheshimike. Hata kama ndio utaomba udhuru, lakini inabidi utizame ni namna gani utafanya na kukamilisha kazi yako. Sasa wewe kazi hauijali inayokupa ugali, wewe uwaga unajali kitu gani? Unajua wakati mwingine mimi uwaga najiuliza maswali, najiuliza, yani sielewi yani. Eh? Halafu nikiwafukuza kazi mnaanza kusema oh, kimepanda kimeshuka, mnaanza kuniita majina mara mtu mfupi. Nafikiri sielewi. Naelewa vizuri. Nawatizama tu. Bosi, nisamee kwa hilo. Nisamee bosi. Ni kweli nilienda kumwona Amina, nilivyomwona amechanganyikiwa, si nikajua kweli amepata kiwewe. Nimeenda jana. Amina hajachanganyikiwa. Nikamwingiza kingi. Si akaanza kuongea vizuri. Tukaanza kuongea naye, kumbe anaelewa. Anaigiza igiza kule polisi ili wamwachie. Yesu bosi. Yaani Amina ni comedian. Amina anajua kuigiza. Yaani utasema kweli amechanganyikiwa vitu ambavyo anavifanya. Lakini kumbe hajachanganyikiwa, hajafanya kitu chochote jamani Amina. Amina ni rafiki yangu, lakini hata mimi mwenyewe alikuwa ananificha kwamba anajidai kwamba amechanganyikiwa. Ndio maana nilivyoenda kwa yule bwana yake, kumbe anamjua, akanambia mwache atafia huko gerezani. Mimi nikawa namuoneonea huruma, nikawa natembea sasa naenda kuongea na bwana yake ili afutilie mbali ile kesi. Bwana yake si akakataa, akanambia mwache afie huko gerezani. Kama amechanganyikiwa, mwambie atachanganyikiwa vizuri. Hey bosi, nikaona hizi habari nikuletee na wewe kwa sababu na wewe mwenyewe zinakuhusu. Ndio nimekuletea hapa. Unajua mimi Amina, hey, ni rafiki yangu, lakini vitu anavyofanya Amina anataka kutumia njia ya kujidai amechanganyikiwa aweze kutoka gerezani. Hatotoka, nakwambia. Kwa njia hiyo ni lazima akae ndani, akiri makosa yake na akubali kubadilika, la sivyo ataendelea kukaa pale mpaka jua la kiama litamkuta, maanake uzee utamkuta kule kule ndani. Sasa sikiliza nikwambie Zamira, nashukuru kwa taarifa hizo, taarifa zinanifaa sana. Natakiwa nikamwone Amina ili tuweze sasa kuzungumza lugha moja. Yale aliyonifanyia bado kuna sehemu ya moyo wangu bado sijauachilia kwa Amina. Inabidi sasa nikanene naye kwa lugha. Haya, unaweza kwenda na kuendelea na kazi. Hey, bosi, lakini usimwambie Amina kama nimekuja kuambia. Unajua Amina ukimwambia, yaani atakasirika, ataniona mimi sio rafiki yake tena, alafu nikienda pale atanifukuza. Hatutaka kuongea na mimi. Yesu, na mimi nataka niendelee kumchunguza. Yaani mimi nitakuwa kama detective wake. Nataka niendelee kumchunguza tu kwa sababu Amina ana kiranga. Yaani vitu ambavyo anavifanya Amina. Hey, dunia katikati hakuna. Unajua wakati mwingine mimi nilikuwa namfuata huyu rafiki yake Gabriela nimwambie kwamba huyu Amina anamhitaji kule magereza. Lakini Gabriela amekataa katu katu. Amesema hamtaki rafiki mbaya. Amina ni rafiki mbaya. Na ni kweli ni rafiki mbaya. Kama mtu anaweza akafanya tu vitu vya ajabu ajabu, yani anafanya vitu hata havieleweki, anageuza juu chini juu chini. Huyo ni mtu kweli wa kawaida? Yeah? Ni mtu wa kawaida. Yaani kifua changu kimevimba baada ya kumuona tu huyu Amina. Vitu anavyovifanya sio vizuri. He, Amina jamani. Kwa nini nilikubali kukaa naye karibu kama rafiki yangu? Si ningeachana naye tu. Ah. Na kazi Zamira unaiweza. Manake kwa detective tu ungekuwa unafanya kazi zako kama unavyofanya haya mambo mengine, ungekuwa umefika mbali sana. Lakini kwa sababu unakwama na unakuwa unafanya kazi za umbea zaidi kuliko kazi za ofisini, ndo maana unakwama. Zamira, nakwambia tena kwa mara nyingine, badilika. Unamwona huyu HR yuko wapi? Hayupo, si ndio? Yuko mwingine. Sasa we endelea, endelea. Mtaani kugumu, jua linawaka kweli kweli. Wacha usifanye kazi. Wanakuambia chezea mshahara, usichezee kazi. Endelea kuichezea kazi, alafu nitakufurahisha.
Mbona kuna kitu ambacho nakiwaza ambacho sicho cha kawaida eh? Hizi hati babu ambazo ametupatia inabidi nitafute mwanasheria nizipeleke huko, nimwambie Josephine na pia nitamwambia Chantel ili chochote kikitokea aweze kufahamu. Natambua baba atakasirika sana kuweza kujua sisi ndo ambao tumekabidhiwa mali, hatopenda. Na muda na wakati wowote nataka nimkomeshe baba, nataka nimuondoe katika ile nyumba ili baba atambue umuhimu wa sisi watoto wake katika maisha yake. Haiwezekani baba atufukuze kiasi hiko. Nakumbuka mimi nikiwa tu nimemaliza chuo alinifukuza, sina kazi, sina sehemu ya kukaa. Alitegemea nikafanye shughuli gani? Lazima nifanye jambo. Baba asituchezee akili, haiwezekani na siwezi kumruhusu. Atamnyanyasa sana mdogo wangu Josephine na siwezi kukubali.
Mpenzi wangu umefika? Mbona sasa ulikuwa umekaa hapo unazungumza na wifi yako ha?
Mbona hujamwambia aje anifuate? Maanake nilimaliza kuoga mapema sana, nilikuwa nakusubiri. Eh? Kitambo sana. Hebu niambie mpenzi wangu, unaendeleaje? Eh? Vipi? Mambo yako yanaendeleaje? Eh? Mbona kama umepigwa na butwa sielewi. Wifi yako amekwambia nini tena? Maanake amesema amebadilika. Eh? Kama ameanza tena yale mambo yake, nianze kuelewa mapema.
Marco hajaniambia kitu chochote. Yaani nimekaa hapa nimepigwa na butwa. Dadako anaumwa? Ni nini kimebadilisha hivi mara moja? Marco, hebu niambie mpenzi wangu. Unajua yani hadi nimeogopa. Nimejua labda ana njama, labda haupo, labda kuna kitu anataka kunifanya. Yaani leo anaongea kama malaika. Dadako angekuwa hivi siku zote, yaani nakwambia tusingekuwazana hata siku moja. Jamani, watu wanabadilika kumbe. Nimekuja na jambo. Nataka tukae tulizungumze mpenzi wangu, na pia nimekumisi. Vipi hali yako, unaendeleaje? Nisamee kwa mshangao huu, ni kwamba sikutarajia, lakini ni jambo zuri na ni jambo jema.
Sijui nani ameniambia nimtafute huyu mtoto. Hebu angalia sasa, anakwenda polisi. Watoto wangu nitawaacha? Nani ambaye atakayewalea jamani? Nani atawalea watoto wangu jamani, jamani, jamani? Mimi naenda kufungwa sasa, yaani natembea kabisa, naenda mahakamani, naenda kufungwa. Kwa nini nimetafuta matatizo mwenyewe eh? Matatizo ya tamaa zangu ambazo zilikuwa zimekufa muda mrefu. Huyu Maua huyu, nikifungwa nakwambia Maua, nitamtumia mtu hata amtie upofu, kwa sababu najua Maua atanisaliti, yani atanisaliti yule mwanamke na jinsi ambavyo anavyojidai kwamba yani jamani mimi jamani, kwa nini imetokea imekuwa hivi? Kwa nini sikukaa mbali na huyu msichana? Nini ambacho kilinifanya niweze kuzungumza naye tena wakati tulikuwa tumeshaachana? Naomba Mungu huko polisi mambo yaende vizuri. Yaani leo siku yangu imekuwa mbaya sana. Chris, nimefikia hatua hii kweli? Halafu naenda mwenyewe. Yaani Maua anajidai sasa anawahudumia watoto kuliko anavyonihudumia mimi. Haya.